Hii ni Celeb Africa TV. Moja kati ya story kubwa ambayo imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada anayefahamika kama MASHALOVE ambaye amekuwa akitrend kwa vitu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni video vixen ambapo ameonekana kwenye wimbo wa Meja Kunta unaofahamika kwa jina la Chura, lakini pia tumemuona kwenye ngoma ya Zuchu ambayo inafahamika kama Nyumba Ndogo. As you know that MASHALOVE alienda nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya surgery ambapo yeye mwenyewe alisema kitu kama hicho, na baada ya hapo tukaona baadhi ya picha ambazo akionekana yuko na madaktari pamoja na chumba cha upasuaji, na akaandika caption kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza surgery salama. Lakini baada ya wiki kadhaa MASHALOVE siku ya jana aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo aliandika kuhusiana na muonekano wake mpya, ambapo ilitrend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini siku hii ya leo mwanadada MASHALOVE alizungumza na waandishi wa habari maeneo ya Sinza, ambapo alizungumza vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani kukiona kutoka kwake ni kuhusiana na ule muonekano ambao alikuwa ameuposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Na hivi ndivyo msanii MASHALOVE wakati anaingia, lakini pia alichokizungumza hasa kuhusiana na picha yake hiyo ambayo ilikuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii.
Masha, ulienda Uturuki kufanya nini?
Nachalo ni anasidilia nzuri kama mnavyoona. Nachalo ni mcharo. Nachalo sio mchawi. Nachalo ana bidhaa nzuri tu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiona jamani, wale wa mama na nyinyi watangazaji pia, kama una mwanamke wako ana maziwa makubwa, ni vema umpeleke Nachalo Sinza.
Na kama ana shape.
Na kama pia hana shape, vigodoro pia vipo. Maana mimi siku zote nilikuwa natafuta size ya sidilia yangu, nimekosa miaka yote, lakini sasa hivi nimepata. Na mwisho wa siku sidilia zinanipendeza na mwenye duka mpaka kanipenda, akaamua fanye nini? Anipe uambasada.
Lakini Masha, kwenye uliposti kwamba uko kwenye chumba cha kufanya upasuaji, wale unafanya surgery ya kifua chako, uone kwamba Watanzania unawadanganya sasa.
Nachalo ana bidhaa nzuri ambazo ni suluhisho la mwanamke wako Kalima Story. Nachalo ni yuko pambe.
Masha, sisi tumetoka mbali, tumekuja kwa ajili yako, tunaomba ujibu vizuri maswali. Mbona unatudharau sasa?
Nachalo ana bidhaa nzuri jamani. Kiukweli mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mpaka najikuta na kuwa I'm let down. My sister, my bro, wote mliokuwa hapa.
Wakati huko Uturuki uliwekana na dokta mnaongea, tunataka kusikia mlikuwa mnaongea nini wakati uko Uturuki.
Hapa tunaongelea kuhusu Nachalo na kuhusu picha. Nimesema maswali nataka hayo Roja. Siongelee kitu kingine kwa sababu hapa tuko kwa Nachalo. Hatuwezi kuongelea vitu vingine.
Watanzania wanataka kujua Watanzania na
Labda tuelewane. Hapana.
Sababu uliomba Watanzania tukuombee na tukakuombea, leo unatugeuka.
Nikiwa tayari kusema hivyo nitasema. Hapa niko tayari kwa ajili ya Nachalo. Kwa mimi ninavyoweza kusema kitu kimoja. Kwanza kabisa nikujibie hapo kwa Hamisa. Ni mrembo wetu wa Tanzania hapa. Maanake ndio binti ambaye anakimbiza kwa sasa hivi. Hamisa Mobetto kama Hamisa Mobetto, kwa mimi ninavyojua, kama aliongea kuhusu vigodoro, yeye ni anavipenda. Naweza nikakujibia hivyo kwa sababu mimi Hamisa toka nimjue, ninamuonaga na shepu yake ile. Namjua toka enzi hizo anapenda kuimba, yani huko ilikuwa Mikocheni huko. Anaenda katika hizo school, after school bash. Ushafahamu? Lakini Hamisa kama Hamisa yeye alivyo, hajawahi kuvaa vigodoro hata siku moja. Hapo napinga, sijawahi kuona hiyo interview yake. Yaani yeye ndio yuko hivyo na ameumbwa vile na ana shepu kweli. Juzi tu nilikuwa naye nimeshika makalio ya Hamisa. Yaani ni ana nyama yako vizuri. Yeye anatikisika hivi kaka kaka kaka.